Karibu msikilizaji wa Emotion Walls, simulizi za sauti. Hii ni simulizi inayoitwa Safari ya Maisha Yangu, sehemu ya tatu ya simulizi hii. Sehemu ya pili tulipoishia ni pale ambapo Fausta alianza kuweka mazoea na kijana Johnson katika banda la kukodisha au kuweka movies, yani Johnson Movie Store, ambalo lilikuwa ni moja kati ya filamu ambazo zilikuwa katika nyumba yao. Fausta alikuwa ana madeko sana. Alikuwa anahitaji kuishi kisasa zaidi, muda wote akihitaji kuangalia movie, kushindana na mitandao ya kijamii na vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya. Tofauti na Christina ambaye alikuwa anahitaji kufanya wajibu wake ambao alipaswa kufanya. Sehemu ya tatu, Christina anaendelea kutusimulia kwamba mwisho wa yote Fausta akajinyakulia CD moja ya kwenda kutazama kilaini kabisa bila hata kutoa senti moja mbovu. Mtoto alijua kumlainisha kidume maneno matamu sana. Wakati huo CD ndio ilikuwa habari ya mjini. Hizi flashi bado zilipatikana kwa uchache sana. Basi Fausta aliingia ndani na usiku hakubanduka macho yake kwenye runinga. Mpaka muda naingia ndani hakutaka kubughudhiwa na mtu yeyote. Funga kazi ni kwamba aliletewa kiwanda cha filamu Upenuni, na nilijua tu kwamba hawezi kutoswa pesa kwa jinsi alivyofahamu kulainisha vidume. Isingekuwa rahisi wamnyime movie ambazo alikuwa anahitaji kuziangalia. Mazoea hujenga tabia. Fausta aliendelea kujisogeza jirani na Johnson ambaye kadri siku zilivyozidi kwenda alijikuta akimpenda na kuvutiwa naye mno. Wakawa wanajumuika pamoja, sio library pekee bali hata mazingira ya nje. Na hapo muda mwingi ambao Johnson alikuwa akifungua, basi haikuwa rahisi kumkosa Fausta ndani akiyakodolea macho yake kwenye kompyuta mbalimbali. Alihamia huko baada ya kuchoka na maneno ya mama yake kuwa ni mzembe, anabweteka, hataki kufanya kazi. Uhuru aliopata huko ulimkosha sana, akawa anasahau hata kurudi nyumbani kula chakula cha mchana, hakutaka kabisa. Johnson akinunua chakula kwangu, basi anaagiza niwapelekee sahani mbili. Kama asipoagiza, basi waliagiza chipsi na mishikaki. Mimi sikuhoji chochote, nikawa napeleka tu ili nitetee pesa yangu. Kuingia kwangu walimokuwemo Fausta alinitambishia ujuaji, nikawa namtazama kwa macho ya dharau na ulimbukeni wake. Siku moja Fausta aliondoka nyumbani muda wa kula mchana. Johnson akaona aje ale pale pale mgahawani kwangu. Nilimwambia asiwaze nampelekea kule kule, lakini alikataa, akasisitiza atakuja pale pale mgahawani. Basi akaja na kunisalimia kwa uchangamfu mkubwa. Nilichukua sahani na kupakua chakula. Yeye akaanza kuniongelesha. Tina, nikuulize kitu. Kitu gani hicho mpaka unataka uruhusiwe kwanza? Niruhusu kwanza, hakina ubaya sana. Haya, nakusikiliza. Mimi mwanzo sikufahamu kama wewe unaishi humo ndani. Ndiyo, naishi humo. Usiniambie ulitaka kuuliza hicho tu. Hapana. Ni hivi. Kwa nini Fau anakuongelea sana wewe vibaya? Basi tu, labda damu hazijaendana. Nilimjibu huku nikitoa simu yangu iliyoita kutoka kwenye kibegi ninachowekea fedha za mauzo kilichokuwa kinaning'inia mbele ya kiuno changu. Teo kuona nahamia kwenye simu akashambulia wali wake na kuweka pesa yangu mezani, halafu akaondoka. Nikabaki kupiga story na shoga yangu Lilian ambaye ilikuwa tujaongea kwa siku kama tatu hivi. Niliongea naye mengi akidai amemkumbuka Thomas. Mimi nilicheka sana. Baada ya kuridhika na soga zetu, simu ikakatwa na kuniacha moyo wangu umefarijika sana. Nilikumbuka swali la mwisho aliloniuliza Johnson.
Nilikerwa nalo sana. Nilijua tayari Fausta ameanza kumjaza sumu ili anichukie. Kumbe wala kaka huyo hakuona makuu yangu, akakosa kuamini maneno yake. Ana bahati sana simu yangu iliita, la sivyo ningemshushia maneno machachu ya mwana ukome kunichunguza. Sikupenda sana kujadili habari za Fausta, kwani kutaja tu hilo jina nilijikuta napatwa na hasira, yani nikikumbuka mabaya yote aliyonifanyia. Kama mtu angeniuliza jina lipi la kike hulipendi, basi jina la Fausta lingekuwa juu, yani nambari 1. Kutaja neno Fausta ilikuwa ni kama ilikuwa ni kama unakaribisha kichefuchefu kinywani mwangu. Muda huo joto lilipozidi, ilibidi nilegeze kifungo cha nguo niliyombebea Thomas mgongoni na kumleta mikononi mwangu, ambapo nilimkamata vyema na kuanza kumnyonyesha. Afadhali kadri siku zilivyosogea alizidi kuongezeka na kunipatia uhuru wa kufanya kazi zangu. Nilipobanwa na kazi, mama yangu mkubwa alimchukua na kuongea naye, na vile alimpenda hakulia hata mara moja. Mama yangu mkubwa alicheza naye mpaka alipolala na kumbeba mgongoni. Moyo wake ulifurahi na kuonja raha ya kuwa na kajukuu. Alikuwa na hamu sana ajionee kwamba yeye ni bibi. Alikuwa na hamu aone katakavyokuwa baada ya kuongezeka kukua. Basi muda ulizidi kusogea, ikafika jioni fulani hivi, wakati tu giza ndio linaanza kuingia. Nilikuwa zangu nje nimejituliza kwenye kigoda na subiri baadhi ya mafundi garage waje kumaliza chakula pamoja na wale wapenda ukoko. Kwa mbali kidogo nilimwona Fausta na Johnson wakiteremka pamoja toka kwenye taxi wakiwa wamewekeana mikono mabegani. Mimi sikushangaa kuona hivyo, kwa namna ukaribu wao ulivyokuwa mzuri, nilifahamu tu ya kwamba watafikia huko. Niliwatazama vizuri, nyuso zao zilikuwa na furaha mno. Ilionyesha jinsi gani kila mmoja alizama kwenye mahaba ya mwenzake. Walikumbatiana kwa huba, halafu walipoachiana, Fausta akachanganya miguu yake kuja nilipokuwa geti la kuingilia ndani. Alinipita pale bila kunisemesha kitu chochote, nami sikutaka kuvutana naye. Nikamkodolea macho mpaka alipoingia ndani. Walifika wateja wangu ambao dakika 10 pekee ziliwatosha kufahakamia chakula chote na kuiacha masufuria matupu. Nilifunga milango kwa makufuli na kujitosa ndani ili nikasaidiane na mama yangu mkubwa kuandaa chakula cha usiku. Ila naingia tu nilikuta mama anagomezana na binti yake. Fausta alikuwa amesimama wima tu kama mbuyu, hatikisiki wala kuongea kitu. Mama yake aliendelea kuuliza maswali bila mafanikio ya kujibiwa. Hivi ni kweli huoni hata aibu Fau? Tangu unyanyue miguu yako asubuhi ndio unarudi muda huu. Utakula hiyo miguu yako sasa? Mama mkubwa aliendelea kuuliza maswali mengi sana. Mama, si niliaga kwamba tunakwenda kwenye sherehe lakini? Fausta aliongea kwa madeko huku akijitikisa mwili wake. Sherehe gani inafanyika katikati ya wiki? Unanifanya mimi ni mtoto mdogo, si ndio? Ah, basi mama, shogangu Vivian alitualika kwenye sherehe ya siku yake ya kuzaliwa, birthday. Fausta aliongea huku akitamani nisigusie kitu, kwa maana Vivian namfahamu na alipenda kuja naye hapo, lakini ulikuwa ni uongo mtupu, kwani familia ya kina Vivian walihamia Tanga baada tu ya Vivian kumaliza shule. Niliguna moyoni mwangu na kuingia ndani kumlaza Thomas kwenye sofa, ambapo pembeni alikuwepo Calvin akitazama runinga. Nje waliendelea kujibizana na mwisho mama akatoa nasaha zake kwa binti. Anakoenda sio kuzuri, lakini Fausta alidai ni mtiifu. Basi tulitayarisha chakula na kilipokuwa tayari tulijumuika pamoja ili tuweze kula chakula. Mwezi wa kuachia mavuno yetu tuliyoyapanda shule uliwadia. Matokeo yakatoka. Sikufahamu hata yametangazwa lini. Nilikuwa zangu kwenye biashara na hudumia wateja. Simu yangu iliita.
mara baada ya kupumzika kidogo. Hakuwa mwingine aliyepiga. Shogangu kipenzi Lilian alinitongia hewani simu hiyo. Nilipokea na kuzungumza naye kwa furaha. Akanitajia alama zetu wawili ambazo ziliniacha nikishindwa kujizuia kushangilia kidogo. Yeye muda wote alikuwa na furaha isiyokuwa na kifani. Inaweza ikafananishwa na kitu gani furaha hiyo? Kiufupi, furaha yake ilipitiliza kipimo. Aliniahidi kuja nyumbani kufurahia pamoja nami, nikakata simu. Ile nakata simu nakutana na mamangu mkubwa akiwa amembebelea Thomas mgongoni. Ehe, hujapata taarifa bado? Mama akaniuliza. Mama, kuhusu nini jamani? Nasikia matokeo yamewekwa hadharani. Nataka kujua mwanangu, mmepata nini? Mwenzio umemtafuta? Tabasamu la mama yangu mkubwa likanikosha, nikatamani na marehemu mama yangu angekuwepo kando asikie taarifa njema kuhusu mtoto wake. Mama yangu mkubwa alitosha kuwakilisha nafasi hiyo. Hapo ndio Lili ametoka kunipigia simu. Mama, Lili naye ametoka kunipigia simu. Si anajua natumia kibatani hiki. Siwezi kuona mambo ya mtandaoni huko. We, hebu nitolee hayo maelezo, umepata ngapi? Mama, nimeokota kijiti cha 16 mama yangu. Kusema hivyo mama yangu alifurahi akanikumbatia, huku akizungusha mkono wake kichwani mpangu akisifia kichwa changu. Pongezi nyingi nilizopokea muda huo, nilimfahamisha mama yangu mkubwa alama alizovuna shoga yangu Lilian ambaye pia alifaulu licha kwamba sio juu kama nilivyopata mimi. Nashangaa ndugu yako Fausta hataki kupokea simu yangu. Huyu mtoto anataka kunipanda kichwani. Jeuri gani hiyo? Hata matokeo hataki kuniambia mimi mama yake. Sijui anaitoa wapi hiyo jeuri. Wacha niende kwa Johnson hapo nje aniangalizie tena namba yake na ifahamu vizuri hiyo namba yake ya mtihani. Mama yangu mkubwa aliongea kwa jazba, hakuchelewa kufanya maamuzi. Aliondoka haraka na kuelekea huko katika banda au katika flame ya Johnson ambaye alikuwa na ban CD na kurusha movie, lakini pia kwa sababu alikuwa na kompyuta ilimaanisha kwamba ilikuwa ni rahisi kuingia katika internet kuangalia tovuti ya matokeo. Alifika kwa Johnson na kuomba apewe matokeo binti yake. Johnson alimwambia baada ya kuyatazama mtandaoni kupitia kompyuta yake. Mama yangu mkubwa alikuwa ni kama hakusikia vizuri hivi maneno hayo, akatamani ahakikishe kwa macho yake mwenyewe, lakini ndio alikuwa hayo aliyoambiwa. Alitoka na kurudi dukani kwake kwa hasira. Sura yake haikuwa na furaha hata kidogo. Ni wazi alichotarajia si kile alichokutana nacho. Alibaki kuumia moyoni tu akimsikitikia binti yake kwa jinsi alivyokoroga. Jioni ya siku hiyo baba yake Fausta alirudi nyumbani na kumkosa binti yake, ambapo alikuwa na hamu kujua alivuna nini shule. Fausta hakuwepo nyumbani tangu anyanyue mguu asubuhi, hakurudi hata kula chakula. Baba yake alikasirika mno. Tangu nije pale nyumbani sijawahi kumshuhudia akiwa kafura kwa hasira kama siku hiyo. Fausta aliingia kwa kunyata akijua nyumbani yupo mama tu, sisi watoto pia. Kumbe mzee Masharubu alikuwepo. Mama tulikuwa naye jikoni tukikaanga mboga. Ehe, nasikia tangu asubuhi ulisafiri bila hata kuaga. Ulikuwa wapi na kufanya nini? Swali hilo alichapa Fausta baada tu ya kufunua pazia akiingia kwa kunyata ndani. Hata yeye hakuamini kumkuta baba yake akiwa amenyosha miguu mezani anamngoja kwa hamu kabisa. Nilikuwa kwa rafiki yangu baba, tulienda. Naomba hiyo simu haraka. Fausta akasogea na kumkabidhi baba yake simu aliyokuwa ameshika kiganjani. Ni nani alikununulia simu hii? Kwa maana hujawahi kugusia kuwa unataka simu. Ni rafiki yangu Vivian alinigawia baada ya kupewa zawadi ya simu nyingine. Hebu mpigie rafiki yako uliyekuwa naye hapa tumsikie anavyosema. Fausta alibaki amesimama akishindwa namna kujinasua kwenye kitanzi alichojiingiza yeye mwenyewe.
macho aliyoyatupa pembeni kwa soni. Mwili wake ulianza kutiririsha jasho mithili ya mtu aliyekimbia. Muone huyu mtoto, yani anaingia usiku huu. Hebu piga hiyo simu tusikie, maana unatufanya sisi ni watoto wadogo sie. Au unafikiri hatukupita huko? La sivyo, usipompigia huyo mtu utanikoma mwanaharamu kubwa we. Mama yake alifika na kumkandia. Siku hiyo alitaka kutumia njia yoyote ili tu kinachomzuzua akili Fausa kiwekwe wazi, kwa maana amekosa adabu na utii kwa mama yake kabisa. Fausa aligeuka mlingoti, aliganda pale pale bila kupepesa hata sikio lake. Hakujua afanye nini. Jasho lilivuja usoni kama matone ya mvua. Leo ni leo, usiposema ukweli hizo fito zake kesho zitavalishwa mihogo. Baba yake alifura kwa hasira. Alidhamiria kuitegua kama si kuvunja kabisa miguu ya binti yake endapo angeendelea kupindisha ukweli. Basi Fausa alipoona baba yake hatanii, akapiga magoti na kuanza kuongea ukweli wote. Shughuli ya baba yake anaijua vizuri. Akianza kushusha kipigo haangalii mtu usoni, haangalii anapiga wapi. Mara mbili alizowahi kucharazwa Fausa, alikong'otwa karibia kila kona mwili wake, hivyo aliogopa sana kile kitendo kujirudia tena. Aliona kwa huruma ya msamaha aliyotubu mama yake ni heri aseme kila kitu. Mama alifanya makusudi kuchochea apigwe ili Fausa aongee ukweli. Kweli binti akaongea yote kuwa alikuwa kwa Johnson na ndiko ambako amekuwa kiongoza shingo yake kula bata. Baba yake alikuwa akisikitika tu kwa kutikisa kichwa chake akimlaumu mama yangu mkubwa kuwa hatoi malezi bora kwa Fausa mpaka anafikia hali hiyo. Mama hakusema neno, alibaki kusikiliza nasaha ambazo baba mtu anazitoa, kwa maana hata yeye kuwepo nyumbani lilikuwa ni jambo la kubahatisha sana. Mzee alikuwa ni mithili ya tapeli anayesakamwa baada ya kudhulumu pesa umoja wa akina mama. Leo matokeo yenu yameachiliwa mtandaoni, halafu hutaki kusema. Sisi ndio wa kwanza kuhangaika kutafuta matokeo yako ili tukwambie wewe ambaye umefanya mtihani, na tunaambulia kuona yale madudu yako tu. Baba yake alifura kwa hasira mithili ya mbogo aliyejeruhiwa kwa risasi ya gobole maeneo ya kichwani. Alionyesha kuumia na matokeo duni ya binti yake. Alitamani hata angalau angepata maksi zinazoweza kutajwa hadharani na kufuta machozi ya wazazi wake au gharama walizomsomesha katika shule. Kiukweli matokeo ya Fausa ilikatisha tamaa sana. Yalikuwa ni mkiani kabisa. Fau, kweli ndio nini kile sasa? Nilikuwa kila mara na kuambia soma na Tina, lakini ukabaki kumtukana tu na kumfanyia vimbwanga mwenzako. Ona sasa yeye kafaulu vizuri. Pamoja na yote wewe uko wapi? Baba yake aliongea kwa majonzi tele, na wakati huu hakumfokea tena, aliongea kiupole tu. Mama yangu mkubwa pia hakuwa mbali kutia neno. Ndio imeshatokea sasa. Mimi nakushauri ungana na Tina umsaidie hata kupika pale mboga mboga. Anapata mwenzako 5,000 5,000 vinamsaidia. Sipendi kukuona ukizurura huko mwanangu. Wewe ni binti ujue. Nasaha zilikolea kwenda kwa Fausa siku hiyo. Ilikuwa ni kama vile alikutana na viongozi wa dini wanaoshauri waumini waliofumaniwa. Aliongea kusikiliza kwa makini na kujibu kwa adabu akionyesha kujutia sana. Kumbe ndani ya kichwa chake alifahamu mwenyewe aliyokuwa akiwaza. Akiambiwa sikio hili yanatokea sikio lile bila kusalia hata chembe kichwani mwake. Aliona ni kama wanampigia kelele tu. Masikini wazazi walikuwa wanatwanga maji kwenye kinu, walikuwa wanampigia mbuzi gitaa. Muda wa nasaha ulikwisha. Mimi nikapeleka chakula mezani, tukala na kutimkia vyumbani mwetu kulala. Wakati huu Fausa alinikanya kulala mwanangu Thomas chumbani kwake. Baada ya kumbembeleza sana, alikubali kwa masharti ya kwamba mimi kutandika godoro la akiba chini ambapo nililala na mwanangu, akidai hataki kukojolewa na kichanga kwani mikojo yao ni sugu, haiachi kunuka hata baada ya nguo kukauka. Kiukweli nilijisikia vibaya sana kuambiwa hivyo, lakini sikuwa na la kufanya.
Nilikubali yaishe ili roho yake isiuzike, ajisikie amani, kwani bila kunitukana au kunikejeli hakujisikia vizuri. Kesho yake niliamka mapema na kufanya usafi. Mwili ulikuwa ni mzito kwa kuwa mahitaji mengi hayakuwepo kwenye mgahawa wangu. Sikuona haja kufungua. Nilibaki nyumbani na furahi na mwanangu Thomas. Majira saa 5 simu yangu iliita, jina la Lili lilijitokeza kwenye simu yangu. Za wewe. Nilitoa salamu punde tu baada ya kuipokea na kuisogeza simu yangu masikioni mwangu. Sitaki kumaliza maneno, nipo nje hapa, nimekutana na makufuli yakinitazama kazini kwako. Wapi umejificha wewe? Lilian aliongea kwa furaha. Alikuwa na hamu kubwa sana ya kuonana na mimi. Nilitembea kwa haraka na kwenda kufungua geti, halafu nikatabasamu. Hakuchelewa kuniona, akaja haraka sana. Alijitosa ndani na kunikumbatia kwa nguvu, huku maneno ya asante yakimtoka kinywani mwake. Furaha aliyokuwa nayo kwenye mtima wake haikuelezeka hata kidogo. Kulikoni shoga yangu? Roho juu juu? Nilimchapa swali baada ya yeye kujitoa mwilini mwangu. Nashukuru sana. Bila wewe nisingeweza kufaulu. Yaani sijui hata niongee nini. Sijui hata niongee nini. Acha hizo basi. Ni juhudi zako zimeleta matunda, wala sijafanya kitu mimi. We huko nyumbani mama anataka kukuona. Si unajua tena siku nyingi hujakanyaga kule nyumbani. Amefurahi. Amefurahi huyo, asikwambie mtu. Basi tuliongea mengi, tukapongezana tulichopata, lakini bado mimi sikuwa na furaha sana kwa sababu ndugu yangu Fausta kwa bahati mbaya alikuwa ameangukia pua. Kwa mengine au kwa wengine ingetafsirika mimi nilikuwa binafsi simsaidii, kumbe wala wema wangu mimi ulitemewa mate na kusiginwa kwa mguu na mhusika kwa maneno ya eti najipendekeza. Ningepata wapi nguvu ya kumsaidia mtu ambaye hakutaka kusaidiwa? Fausta alinionyesha dhahiri fadhila za punda ni mateke. Mimi niliaga kwa mamangu mkubwa kuwa na kwenda kwa kina Lilian na baadhi ya mizigo yangu ikiletwa basi ihifadhiwe ndani. Mama yangu mkubwa hakuwa na shida juu ya hilo, akaruhusu. Tulitoka nje na shoga yangu Lilian, nyuso zetu yeyote anayetutazama hakosi kusema tuna furaha. Meno yetu yote 32 yani yalikuwa ni nje. Yani tulifurahi sana siku hiyo. Tulichukua usafiri na dakika 10 tu zilitosha sisi kufika nyumbani kwao. Nilipokelewa na mama Lilian kwa furaha kubwa sana. Ni kama alitungoja wakati wote. Muda huo Thomas wangu alikuwa amesinzia, nimembeba mgongoni. Mama huyo aliongea mengi akifurahi jinsi ujio wangu pamoja na urafiki kati yangu na binti yake ulivyombadilisha Lilian kabisa. Pole sana mwanangu kwa yote yaliyokukuta. Nimependa jinsi ulivyosimama kupambana na kushinda. Lili amenisimulia kila kitu baada ya kumbana sana kwamba mbona huji kunisalimia. Basi mwisho mama huyo aliongea huku akitikisa kichwa chake kunihurumia. Niliona machozi yanamlenga kwenye mboni zake. Asante mama. Lili ni rafiki yangu sana. Hakunitupa kabisa kipindi ambacho wanafunzi wote walitamani nipotee kabisa. Yaani yeye alikuwa upande wangu. Haya, nipe kajuku kangu nikabebe basi. Alitania mama huyo, nami bila hiana nilifungua nguo yangu niliyombebea Thomas, halafu nikamshusha na kumkabidhi mama Lilian. Alisimama naye halafu wakatoka nje uwanjani. Ndani tukabaki kupiga umbea mimi na Lilian. Nilikaa huko kwa masaa kama matatu na baadaye nikaaga na kutimkia kwa mama yangu mkubwa. Nilifika na kukuta taarifa nzuri. Mama yangu mkubwa alikuwa na dada mmoja pembezoni mwake ambaye sikumfahamu. Sikuuliza kitu. Nilipeana naye mkono, yaani mikono ya salamu, kisha nikakaa na kumpakata mwanangu vyema. Tina, huyu ni Lola. Ndiye binti nilikuwa nakudokeza kila siku kuwa atakuja, aliongea mama yangu mkubwa na kuweka kituo. Mama, nashukuru kumfahamu.
Basi niwaache mpange mipango yenu. Hebu nimchukue mjukuu wangu. Mama yangu mkubwa alimnyakua Thomas na kuondoka naye, tukabaki mimi na huyo Lola. Tulifahamiana na kuongea machache. Lola alikuja mjini kutafuta kazi na ndiyo mama yangu mkubwa alimfahamisha, nami nilikubali, bora wawili, maana jioni huwa naelemewa sana na wateja. Lola alikuwa ni ndugu yake pia, ingawa hakutaka kukaa pale pale nyumbani. Alihitaji kujipangia chumba jirani, halafu ndiyo tushirikiane katika biashara hiyo kutafuta vijisenti kadhaa vya kuleta matumaini ya maisha. Nilimkaribisha na kufurahia ongea yake pamoja na alivyokuwa mchangamfu, nikapigia mstari kuwa huyu ndiye anafaa kwa sasa. Siku mbili baadaye Lola alipata chumba cha kuishi na akahamisha kila kilicho chake na kuondoka rasmi. Tukaanza kushirikiana naye katika kazi. Nilifurahi sana kupata mtu wa kusaidiana naye, kwani ilinisaidia sana kusimamia malezi ya mwanangu vyema na ile hali ya kumtelekezea mama yangu mkubwa kukapungua. Siku aliyoanza kazi Lola, wateja walifurahi wakisema walihitaji siku nyingi aje mwingine, kwa maana mimi walinionea huruma na mwanangu. Nilibaki kucheka tu kwa maana nilijua lengo lao dhahiri lilikuwa ni lipi. Tulichopata kidogo tuligawana pamoja na kuboresha pishi la chakula chetu ili kutopoteza wateja wetu. Fausta na Johnson walikuwa hawaachani. Mimi nilipendezwa na hilo, nikatamani wasichukulie mzaha tu. Nilipenda Fau atulie, kwani sifa aliyoendelea kuijenga midomoni mwa watu ni ya kufahamika kama kicheche anayechipukia. Kama juhudi zingeendelea kuwa kubwa zaidi, basi angefikia kuwa aliyekubuhu. Siku moja Fausta alisimama wima na kuongea mbele ya mama yake. Mama, nataka kuondoka hapa nyumbani. Mama yake alishtuka sana. He? Sasa nini kinakuzuia kumwambia baba yako? Ndio nataka unisaidie sasa mama. Hebu nitolee ujinga wako kichwani kwako. Johnson ndiye anayekushauri huu upumbavu na kukupotosha hivi. Hapana, sio Johnson. Mi naona ni maamuzi yangu mwenyewe. Mama, hata kama ukinizuia, sasa haina maana, kwani sipo siku tu nitaondoka tu, sitakaa maisha yote humu ndani. Fausta aliendelea kuongea kwa kujiamini mno. Ilidhihirisha ni jinsi gani alikuwa tayari kwa lolote lile, hata mkongoto pia. Haya, unakwenda wapi? Mama yake akiwa amejishika mikono kiunoni alikodoa macho yote nje ili asikilize upuuzi wa binti yake, kifungua mimba wake. Tumepata kazi huko ya kuuza duka la vipodozi na mafuta. Sasa nimeamua nitafute tu chumba jirani. Kama ni hivyo, kuna shida gani ukitokea hapa hapa na uende huko kazini kwako? Mama yangu mkubwa alikosa imani na maneno ya Fau. Ilionekana anaangushiwa jumba bovu mchana kweupe kabisa. Mama, wanachelewa kufunga, sitaki kuwasumbua mimi kurudi usiku. Baba yako akirudi, mwambie hivyo. Siwezi kukuruhusu mimi. Tabia zako zinatia mashaka kabisa. Ni sikuamini, in short, sikuamini Fau, sikuamini. Akirudi babako mwambie. Ah, mama, yani kila siku unaongea hayo hayo tu. Fausta akajifanya kukerwa, akigeuka ili aondoke mbele ya mama yake. Halafu nitakuvuta hicho kimdomo chako. Nimekukanya kuniongelea hivyo kila siku. Unajaa jeuri. Mimi sio mtoto mwenzako. Fisi maji wewe. Mimi ni mama yako. Nilitangulia kuliona jua. Mama yangu mkubwa aliongea kwa hasira mpaka Fausta akaogopa. Kila mtu alishika njia yake. Fausta alikuja chumbani na kubamiza mlango kama sehemu ya kumalizia hasira zake. Alikuwa amechukia sana. Kwa ufupi ni kwamba hakufurahishwa hata kidogo na maneno ambayo mama yake alimvurumisha. Basi ni kwa kuwa alikuwa mzazi tu, hivyo asingeweza kurudisha, lakini angekuwa mtu mwingine wa rika lake, angeamini mvua ya matusi ambayo angeyaoga. Basi mimi nilikuwa naongea na Thomas wangu kitandani, hakunisemesha kitu chochote zaidi ya kunikata kijicho kali sana. Sikuondoka nione kipi ataniambia. Siku hiyo nilijiapia kuwa endapo atajichanganya na kuingia kwenye 18 zangu, basi sitakubali kirahisi. Haikuwa hivyo, alitoa begi lake kubwa na kulipukuta kwa kitambaa, halafu akaanza kupanga nguo zake. Alipanga nguo zake nzuri nzuri za chini. Mimi sikujua ana mpango gani, hivyo sikuuliza kitu chochote. Maneno bembelezi kwa Thomas nikaendelea kuchombeza. Ndani ya nusu saa alikuwa tayari amemaliza. Alifunga begi lake na kujifunga kanga vizuri, kisha akatimkia kuoga. Nilinyanyuka na kwenda dukani kwa mama aliyeniita kuwa anatoka mara moja. Lengo lilikuwa ni kumlindia biashara yake kwa muda. Mgahawani Lola alikuwepo akiendelea kutoa huduma. Nilikaa pale mpaka mamangu mkubwa aliporejea. Thomas alilala, nikaona wacha nikamlaze ndani. Ile naingia tu sikuliona begi la Fausta wala viatu vyake kadhaa alivyopendelea kuvaa. Mungu wangu. Nilibaki nimeduaa pale pale, kwa maana sikujua ameondoka vipi na ni muda gani. Kwa maana pale nje sikushuhudia kumtia machoni, kwani ni rahisi kumuona maana ni mlangoni. Bila kusubiri kitu nilirudi nje na kumtaarifu mama yangu mkubwa ambaye alitoka mbio mbio na kwenda kuhakikisha kama kweli vitu vyake baadhi havipo. Alivyokuta kabati lake dogo limebaki tupu, akaamini maneno yangu. Alinifahamisha kuhusu majibizano yao, nami nikajua ni kipi kilimkasirisha mpaka akachukua uamuzi mgumu wa kuondoka. Ilibaki taarifa hiyo tu ambiwe baba yake, ambaye alikasirika sana na kusema yupo kazini, tungoje mpaka atakaporudi. Mama yangu mkubwa alibaki roho juu juu, hakujua ni wapi Fausta atakuwa amekwenda. Moyo wa huruma wa mama ulikuwepo, licha kuwa kuna wakati alikuwa akimkaripia mtoto wake, ambapo ni sehemu tu ya kuonya. Akili ilipocheza haraka, alitoka nje na kumfuata Johnson ili kujua mbivu na mbichi. Bahati nzuri alimkuta Johnson akiendelea kuburudika na muziki mtamu. Johnson alimchangamkia sana mama na kumkaribisha kwa sura ya tabasamu, asijue mama huyu alikwenda kwa shari. Hebu niambie ukweli Johnson, Fausta yuko wapi? Mama yangu mkubwa hakusubiri hata salamu, akalipuka uso wake, yani alikuwa amefura hatari. Hafla tabasamu la Johnson likayeyuka na sura ya hofu ikamjia. Mamangu mkubwa hakujali hilo, macho yake makavu yakaendelea kumtazama Johnson bila kupepesa kope hata moja. Mama yangu mkubwa alihitaji jawabu moja pekee na si vinginevyo, na si porojo porojo. Mama, hata mimi sijui. Mama akadakia. He. Johnson, sitaki kubishana na wewe. Nikakujazia watu hapa. Nafahamu vizuri kwamba ni wewe unayempotosha na kumdanganya mwanangu. Sasa unaponiambia kwamba hujui alipo, nashindwa kukuelewa. Kweli mama, kweli sijaona na Fau tangu juzi. Johnson aliendelea kujitetea huku akikosa amani kujitetea kutokana na mashambulio ya maneno anayopokea kutoka kwa mama yake Fausta. Kuongea hachoki wala kupumzika hataki. Akikasirika basi huvutiwi au kutamani kutazama sura yake. Mpigie hapa ili aseme uko wapi, mama aliongea. Johnson alichukua simu yake na kupiga, kisha akaongeza sauti mpaka mwisho na kubofya kitufe cha loudspeaker ili hata mama yake asikie. Mama mkubwa hakuwa na bahati, hata hapo simu ya Fausta haikupatikana kabisa. Samahani, namba unaopiga haipatikani kwa sasa. Mama, haipatikani, lakini juzi aliniambia kuwa ataondoka hapa nyumbani. Ehe, wapi alisema nakwenda? Hakuniambia, maana maongezi yetu hayakufika mwisho, akaondoka. Johnson alifafanua vizuri mambo ambayo yalihitaji kuziba nafasi zilizoachwa wazi baada ya Fausta kung'atuka nyumbani hafla bila kumwaga mtu yeyote. Mama yangu mkubwa alivuta pumzi ndefu halafu akashusha na kuondoka eneo hilo. Kumfokea Johnson yalikuwa ni makosa na hakutamani kuendelea kuuliza maswali mengine. Alijua lazima kuna sehemu inayompa kiburi binti yake mpaka akaamua kutoroka nyumbani. Mimi nilijulishwa na mamangu mkubwa taarifa hizo zilizonivunja moyo wangu. Binti wa miaka 18 anatoroka nyumbani na kwenda asikokujua. Nilibaki kusikitika sana tu na shogangu Lola. Nilijua tayari Johnson na ye alipigwa chaga za mbavu kama wanaume wengine ambavyo huwa wanafanyiwa na Fausta. Kweli ni kiboko, yani anaonyesha mahaba matamu halafu akipata mwenye fedha na kujali zaidi hageuki nyuma. Anamtupa mtu kama pedi tu zilizotumika. Aliko kwenda hata mimi sikujua, kwani hakuwahi kuniambia. Kwanza ndani kwenye hatukuwa na maongezi kama ambavyo nimekusimulia msikilizaji. Ama kweli mtoto akililia wembe, wewe mpe achezee tu. Siku ukimkata atakumbuka nasaha na maonyo yako kwamba huo wembe unakata. Basi jioni yake mume wa mamangu mkubwa, yaani baba mkubwa, alirudi kutoka kazini. Mgongoni na begi lake kubwa kabisa. Alitukuta nje ya maeneo yetu ya kazi tukipiga stori changamshi kutoka kwa mama yetu mkubwa, kwa kuwa hapakuwepo wateja muda huo. Basi tulimsalimia kwa heshima, kisha mama akajitosa naye ndani. Licha ya shida zote kutokea, bwana huyo alionekana yupo kawaida na uso wake ulikuwa umesawajika vyema. Ndani ya geti, mama mkubwa akiwa amepokea begi la mumewe, alinyosha mpaka sebuleni na kumkaribisha mume wake chakula. Ehe, mmepafahamu alipokwenda mtoto? Mtoto ana kiburi kama nini? Anathubutu kuongea kauli yoyote atakayo mbele yangu. Hivi atakuja kuwa mke wa nani mbeleni kwa tabia hizi? Nilikuwa nakwambia mara nyingi mkongote, lakini ukapuuza na kumwangalia tu. Ona sasa, anatupaka matopeni, anatudidimiza katika matope ambayo tusingeweza kutoka. Baba huyo aliongea kwa sauti ya kawaida iliyoashiria maumivu. Alimega tonge kubwa na kubugia kwa hasira mpaka mama mkubwa akajizuia kucheka. Ilibidi waungane kucheka pamoja, kwa maana kitendo kile kilifikirisha akili mno na kuonekana si cha kawaida. Haya sasa, mnaosema fimbo hazishikishi adabu, kuwachekea watoto watukutu kama huyu fisimaji, matokeo yake ndio haya sasa. Bado aliendelea kushonanisha kicheko chake ndani ya maneno anayotoa na hasira zilikuwa zimeshuka chini. Uzuri wa baba yangu mkubwa alikuwa na tabia kukasirika haraka na kupoa haraka kama Imad Boss tu ndani ya Emotion Walls simulizi sauti. Yani nikikasirika huwezi ukanitambua, na nikiwa nimepoa huwezi ukanitambua. Mimi ni mtu wa furaha tu siku zote. Basi mazungumzo yaliendelea kati yao, yani kati ya babangu mkubwa na mama yangu mkubwa. Mimi niliongea naye nikashindwa kabisa kumchapa, kwa sababu kumchapa sio suluhu. Nadhani unaendelea kumtengenezea tu usugu tu. Leo hii unajisahaulisha kuwa nimekuwa namfinya kwa pini, sometimes kumchoma hata kwa mishumaa, lakini sikio la kufa halisikii dawa mume wangu. Yaani amebaki na makovu yangu tu mwilini, anaona nimemzawadia kama urembo. Mimi nasemaje? Sitomtafuta, atajua yeye mwenyewe huko aliko. Mtoto gani ana madharau? Mtoto gani anadharau wazazi wake? Mwache akazurule huko, akichoka atakuja na ujauzito hapa. Mabinti wengi mtaani hapa umejionea wanakoishia. Baba huyo alihitimisha maongezi na kunyanyuka kwenda kuoga. Hakutaka Fausta avuruge akili yake. Kama amekuwa basi acha aonyeshe ukubwa wake ulivyokomaa. Dunia itamfunza. Mamangu mkubwa alikosa neno la kujitetea, kwa maana mara nyingi alikuwa akifumbia macho kama baba yake akitaka kumwadhibu Fausta. Alirudi nje dukani kwake, mwili ukiwa mnyonge mno. Miezi ilisogea kwa kasi bila kuonekana sura ya Fausta pale nyumbani. Hakuna aliyejua alikimbilia wapi na alikuwa akifanya kazi gani huko, au chakula chake ni nini, au analala wapi, kutoka kwa nani. Hakuna aliyekuwa anajua taarifa hizo. Baba yake ndio hata hakutaka kusikia jina la Fausta likitajwa jirani yake. Siku zilisonga, muda wa kuendelea na masomo kwa waliofaulu aidha vyuoni au elimu ya juu ulifika. Mimi pia upande wangu nilitamani sana kuendelea na elimu ya juu, lakini changamoto ikawa nani atatia nguvu na kunilipia gharama zote hizo za shule. Mawazo ya kung'atuka nyumbani kwa mamangu mkubwa ilianza kujisokota na kuitafuta akili yangu kila uchao. Nilijiona kama nakuwa mzigo kwao. Nikahisi kosa la kushika ujauzito ni mimi. Nilitia dhamira, kumbe hata sivyo. Walikuwa wamenisaidia parefu sana na niliona ni bora nisogee kando ili kuruhusu labda wapumue. Inawezekana labda mtindo wa kuishi Lola ulinishawishi vile alivyoweza kuishi mwenyewe, na mimi nikajikuta natamani kuyamezea mate maisha ambayo alikuwa anaishi Lola peke yake. Nilikumbuka baadhi ya maneno ya rafiki zangu kuwa ukiondoka nyumbani kwenu akili ndio inakuwa na kukomaa zaidi, inatanuka. Mawazo yale yalianza kuniingia taratibu. Ilikuwa Jumapili moja tulivu baada ya kurudi toka nyumba ya ibada. Nilimfuata mama yangu mkubwa nijadiliane naye juu ya hatima maisha yangu. Mama yangu mkubwa aliketi kwenye sofa chakavu pale sebuleni, halafu akatega sikio lake vyema kusikia kile nilichomuitia. Mama yangu mkubwa, nawashukuru sana kwa kunilea mpaka hapa. Leo nimefikiria kitu, nadhani ni muda sahihi wa mimi kupungua hapa nyumbani. Niliongea huku nikikopesha macho yangu kutazamana naye. Mama yangu mkubwa alishangaa sana, akanitazama vizuri na kuniambia, kwa nini umefikiria hivyo Tina mwanangu? Mama, basi tu naongezea mzigo hapa nyumbani. Bora ni... Hapana, usiseme hivyo, unakosea. Hakuna aliyesema unatuongezea mzigo. Wewe ni mwanangu kabisa. Hata huyo Fausta asikutishe. Au hata huyo Fausta usikute angeishi kwenu pia. Basi natamani usome ufike mbali. Ufaulu wako mzuri vile unataka uachie njiani kweli. Hebu fikiria mara mbili. Kama mama yako huko alipo hawezi kufurahishwa na maamuzi haya. Maneno haya yalikita vyema masikioni pangu na kufika hadi ndani kabisa ya kuta za mtima wangu, ndani ya kuta za hisia zangu. Yaliniumiza sana. Hata mimi sikupenda kufanya maamuzi kama hayo, lakini ilikuwa kile nikifikiria kuhusu mwanangu Thomas, basi nilikuwa nashindwa, naishiwa nguvu na kuona na wakera kuwa naye. Mamkubwa, nitaendaje shule na huyu Tom sasa? Mjukuu wangu hana tatizo. Tumekubaliana na baba yako tujitoe ili wewe ukasome hata chuo tu hapo uuguzi. Mbona ufaulu wako unakufaa kabisa? Mama, umejuaje mimi napenda uuguzi? Basi tu roho yako ya kumsaidia mtu au kusaidia watu inafaa sana, kwa sababu wauguzi ni watu wa kusaidia. Yaani ile kazi inafaa kuwa mtu uwe na utu, kuthamini, kwa empathy na mtu mwingine. Basi tuliongea mengi na mamangu mkubwa, ambapo nilikubali jambo na haikuwa siri tena. Si muda tu ningeanza rasmi kusoma chuo kwa miaka 3, labda naweza kubahatika kitu. Nilifurahi na kuwashukuru sana kwa namna ambavyo walikuwa wakiitoa kadri ya mikono yao ilipofika kwa ajili yangu. Nilikuwa tayari kwa mpango huo na wakinitaka niwe naenda asubuhi kusoma na kurudi jioni. Kuhusu Thomas, mamangu mkubwa alinitoa hofu, akasema atakuwa akibaki naye na vile miezi ya kwenda chuo ikifika atakuwa ametimiza mwaka mmoja. Usumbufu utapungua na ataweza kumudu. Shukran za maneno niliona hazitoshi kuelezea namna ambavyo nilifurahi kupendwa kama binti yao. Niliwaombea kwa Mungu awaongoze maradufu pale walipochota ili mimi nipate elimu. Nilieleza kila kitu mbele ya Lilian juu ya kwenda chuoni na yeye akaafiki na kupendezwa na maamuzi hayo. Mwanzo alidhani nitaendelea kidato cha 5, lakini mambo yakawa tofauti. Kumbe yeye tayari alichagua chuo tangu siku nyingi na tulitarajia kusoma pamoja kwa mara nyingine tena. Yeye ndiye alifurahi zaidi kunishinda mimi. Basi nilicheka tu na kungoja wakati ufike twende zetu. Miezi ilisogea na hatimaye tukaanza rasmi masomo ya chuo baada tu ya kuripoti. Asubuhi nilikuwa nawahi kwenda chuoni, halafu jioni narudi zangu kwa mamangu mkubwa. Maisha hayo hakunipa shida mimi wala mwanangu Thomas.
Sote tulikwenda nayo vizuri. Masomo yalipoanza niliachana kabisa na biashara yetu ya chakula mgahawani ili nisifanye mambo nusunusu. Nilihamishia akili yangu yote kusoma. Jumamosi ndio nilitumia masaa kadhaa kumsaidia Lola pamoja na kupata umbea mpya. Miezi ilisonga na mwaka wa kwanza ulikatika, tukafunga likizo. Bado mpaka muda huo Fausta hakuwa ameonekana kimwili au hata taarifa zake kusikika pale nyumbani. Mama yake alikuwa na wasiwasi sana, akatamani hata aende kuripoti kituo cha polisi, lakini mume wake alikataa akisema acha kishika njia afurahishe roho yake. Mama alimkumbusha mumewe msemo wa wahenga kuwa mchuma janga hula na wakwao, lakini baba mtu hakutilia maanani hata kidogo kauli hiyo. Alidai asingependa kudhalilishwa kwa mara ya pili na mtoto mdogo kama Fausta. Alihimiza kuwa kama walishindwa kumtuliza akiwa nyumbani, wataweza vipi kumtuliza mtu aliyekuwepo mbali tayari amefanya maamuzi yake? Mbaya zaidi, tayari Fausta umri wake ulisoma miaka 18 zaidi, umri wa mtu mzima. Basi msikilizaji, likizo zote nilikuwa narudi kuchakalika na rafiki yangu Lola ambaye nilikuta ameongeza mabinti kadhaa wa kumsaidia kazi. Kiukweli sikujua hata alikopata pesa kukuza ile biashara kiasi kile. Niliona akitamani hata kutafuta sehemu kubwa zaidi. Tulirudi chuo baada ya mwaka wa pili kuanza. Thomas wangu alikuwa akitembea na kunyonya, nilishamwachisha tayari. Hapa nilisoma na nikawa uhuru mno, tofauti nilivyokuwa mwanzo au mwaka wa kwanza chuoni, mwaka ambao nilikaukiana na kukondeana. Najua mwanamke mwenzangu utakuwa unanielewa vizuri kabisa katika swala la kunyonyesha au katika malezi. Miaka haikuchelewa kufika na hatimaye tuliingia mwaka wa tatu. Tukamaliza elimu yetu. Wakati wote huo mimi na Lilian tuliambatana mithili ya pete na kidole, kila mahali utatukuta pamoja. Na vile vichwani kulikuwa na kitu, basi hakuna ambaye ungetuuliza halafu aseme hatufahamu. Nilifurahi kumaliza na sasa nilikuwa huru kufanya maisha mengine nje na elimu nikiwa na Thomas wangu ambaye alikuwa mchangamfu sana. Kila nikirudi toka chuo ananikimbilia kunikumbatia. Raha ya kuwa mama niliona hapa. Baada ya sisi kuhitimu elimu yetu ya chuo, zilipita siku 4 pekee. Nilikutana na Lilian tuongee kitu. Wakati huo sikuwaza tena kurudi nyuma. Kilichobaki ni kuhakikisha na wafuta machozi walionipambania mimi mpaka kufikia hapo. Mama yangu mkubwa alipendelea mara nyingi kuniambia, tenda wema, nenda zako, hakuna haja ya kulipa ufanyiwacho. Yeye alikataa kulipa baya kwa jema, lakini endapo ningependezwa kulipa fadhila kwa aliyenifanyia mazuri, basi ni jambo la heri. Tangu tuache kusoma, kamwili kako kameanza kunawiri. Nilimtania Lilian baada ya kumwona akisogea nilipo kwa mwendo wa taratibu kabisa. Ah, shoga yangu. Tulikumbatiana kwa furaha kama watu waliopotezana kwa miaka mingi sana wanavyofurahi siku wakionana. Mwanangu Tom anaendeleaje huko? Nimemkumbuka hatari jamani, natamani ungekuja naye hapa. Alichagiza maneno hayo na kusababisha kila mmoja kukenua meno yake meupe nje. Amenililia huyo, ikabaki ni mtoroke tu. Kwa nini hivyo sasa? Sijapenda kutokuja naye. Yaani Tom anidekea alafu na wewe. Nina habari mpya. Ehe, shoga yangu, nipe buyu. Dr. Karen amenitafuta kuwa jambo letu la kujitolea tulipwe kifuta jasho ndio muda huu. Yaani mambo ya internship. We, usiniambie. Lilian alikudoa macho. Hakuamini kupewa taarifa hizo, akachanua tabasamu mwanana lililozidisha kufichua uzuri wa sura yake. Ndiyo, nilishakwambia. Na ndio hivyo nakwambia sasa. Kesho twende. Twende mama, hakuna anayetaka kupishana mlangoni na gari la mshahara, hata kama ni mdogo. Yaani angalau tu unafanya kazi ni kazi. Yaani naona hata hiyo kesho inachelewa. Yaani tuwahi sana kabla hata hajafika, tuone kama Okay, twende tukale hizo hela. Niliongea huku nikitikisa kichwa kama daha. Kisha tukagonganisha viganja vyetu vya mikono ya kulia na kucheka kicheko chenye tambo. Tulipiga stori nyinginezo za umbea mpya ili tu tusipitwe na mambo ya mjini. Baada ya kuridhika, kila mtu alikwenda anakokujua yeye. Nilipokelewa kwa furaha na mamangu mkubwa ambaye alikuwa dukani, huku Tom akiendelea kucheza na watoto wenzake pale nje. Nilitulia chini, nilivuta pumzi ndefu, halafu nikaziachia na kumfahamisha habari njema. Alifurahi mno muda huo na mama kutanguliza baraka zake mbele yangu, akiniombea baraka. Kesho yake nilikurupuka mapema baada ya adhana ya alfajiri, nikajitosa kuoga maji baridi. Sikuogopa sana siku hiyo. Baada ya kuoga nilirudi kuvaa chumbani kwangu, chumba ambacho kilikuwa na historia kubwa sana kwenye safari ya maisha yangu. Ni chumba ambacho nilitukanwa mara nyingi na Fausta. Ni chumba ambacho nilifanyiwa ukatili wa kuingilia kimwili bila ridhaa yangu, bila msaada, mpaka nikapata ujauzito ambao ulinipitisha kwenye mitihani mizito kulingana na umri wangu. Lakini upande wa pili wa sarafu ni chumba ambacho kilinikumbusha namna nilivyompata mwanangu kipenzi Thomas, ambaye sikujua hata baba yake kati ya wawili walionivamia. Na vile Tomo wangu alichukua kasura kangu, nilishindwa kufahamu ni nani haswa aliyenipatia zawadi hiyo kati ya vijana wale wawili walionifanyia ukatili. Nilijitayarisha haraka kwa vitu vidogo vidogo na kumpigia simu shoga yangu Lilian ambaye tayari alishajiandaa kitambo sana. Mimi tayari bibie, nilikuwa nakusubiri Mama Tom. Mama Tom wake ajiandae, maana kwa mambo mengi sikuweza. Alitania Lilian simuni. Wewe jishaue tu, ukipata mtoto utajua kama tunafanya makusudi au ni vipi. Kwanza dokta si anawahi kweli saa 12, hebu tuanze safari mapema bwana. Saa 12 ipi unaosema? Yaani hivi ndio imeshafika. Beba pochi yako wahi daladala wewe. Sikungoja kitu. Nilitoka nje hapo ambapo nilikutana mamangu mkubwa akitoka kuamka. Nilimsalimia kwa stara, naye akanitakia heri niendako. Niliongoza miguu yangu kwenda barabarani ili nipande daladala ziendako jirani na hospitali. Nilifanikiwa kupata moja. Baada ya kushuka nilitembea haraka na nje ya hospitali nilikutana na Lilian ambaye naye alikuwa anafika. Tulianza kutekeleza majukumu yetu mara moja ambayo Dr. Karen alitupangia kwenye wodi za akina mama ili tutetee ule mshahara tulioahidiwa. Msikilizaji, kitendo cha kupata sehemu ya kuhemea, sikutamani tena kurudi mgahawani baada ya kuonja raha ya kufanya kazi kwenye mazingira yenye kiyoyozi safi, licha kuwa na muda wote ilikuwa ni kukutana na watu wanaogonjweka kweli kweli, yani wagonjwa haswa, majeraha, changamoto, lakini nilivumilia kwa sababu kazi niliipenda sana. Baada ya kufanya kazi kwa mwezi mmoja tulipokea chetu. Nilifurahi kuona matunda mikono yangu. Niligawa nusu yake na kwenda kumkabidhi mamangu mkubwa ili aonje kitu naye. Kiukweli alifurahi mno, akinitania nisifanye uzembe au kuringa nijione kwamba nimefika sana. Nasaha zake nilizitilia maanani kwa kweli, maana nilimchukulia huyo ndiye mama yangu mzazi. Yaani mwanangu, natamani sana kama Nafau angekuwepo hapo na wewe nyote mngefikia hivi, basi jeuri zake tu, na hata hatujui yuko wapi. Basi mama, tuombe Mungu siku moja atarudi. Niliongea kwa huruma, nilijua tu ni jinsi gani mamangu mkubwa alikuwa anaumizwa na kutoroka ghafla kwa binti yake. Msikilizaji, mama ni mama, ngefanya nini zaidi ya kusubiri? Kwa maana hata polisi wasingehangaika kumtafuta mtu mwenye miaka yake 18 aliyeng'atuka kwao tena kwa hiari yake mwenyewe. Polisi wangepigia mstari kuwa Fausta ni mtu mzima na aachwe, labda kama kuna tatizo ndio wahusishwe. Nilikuwa nakusanya pesa taratibu, na baada ya kuona inatosha ndipo nikaomba ruhusa kuondoka nyumbani kwa mama yangu mkubwa. Ilibidi waniruhusu tu, lakini walitaka Thomas abaki pale.
Sikuafiki kwa maana sikutaka wahangaike na malezi ili hali mama yake nilikuwepo. Mama yangu mkubwa alivyokuwa king'ang'anizi, mtoto wa miaka 5 kasoro alitaka kubaki naye. Mwisho nilishinda na kumchukua. Tulianza maisha mapya kwenye chumba nilichopanga. Weekend hatukuacha kwenda kuwasalimia, na Thomas aling'ang'ania sana kubaki huko huko kwa bibi yake. Asubuhi niliwahi kazini na Thomas nilimwanzishia chekechea iliyokuwa jirani na nilipokuwa nafanyia kazi, ili jioni wakati wa kurudi na kuwa naye karibu na mpitia. Uhakika wa kula na kulipa kodi niliupata. Bahati iliyoje, shoga yangu Lilian aliniokoa pale nilipokwama kabisa. Licha ya furaha niliyokuwa nayo kunipalia kooni, bado kuna kitu kilininyima amani. Nilitamani sana kupata tunoso la moyo wangu, ili pale nitakapohitaji faraja au kuongozwa katika maisha yangu au kupata mtu kunikuna moyo wangu anakuwepo. Kuna kaka mmoja mazingira pale kazini, sikujua anafanya kazi gani, lakini nilikuwa namuona mara nyingi sana anakatiza akiwa na maboksi yake. Nilitamani sana kuuliza kwa wenzangu, lakini kigugumizi kiliendelea kuniziba mdomo, nikome kabisa kuuliza. Siku moja nikiwa na ripoti kazini asubuhi kabisa na nguo zangu za kawaida, nilimkuta na wenzake wakiendelea kuteremsha maboksi kwenye gari nje ya ofisi yetu. Yeye alikuwa akiyahesabu na kuandika namba kwenye fomu zilizokuwa juu ya mkono wake wa kushoto. Nikaona hiyo ndio nafasi, wacha nifanye yangu. Nikajisemea tu, yani hapa leo hatoki mtu, yani kama kwa Mkapa hatoki mtu, labda sio Tina mimi. Nilitembea polepole kwa maringo na mwendo wangu wa madaha baada ya kumuona akitupia macho yake uelekeo ninaotokea. Nilichanua tabasamu pana usoni mwangu baada ya kukaribia kumfikia. Nje nilionekana nipo sawa tu, lakini ndani ya moyo wangu ulitaka kupasua kifua. Ulidunda kwa kasi sana, tena mfululizo. Yani acha kabisa. Nilimtazama naye akanitazama. Tayari nilifika alipokuwa. Habari kaka, nilimsalimia kwa tabasamu nikimtumbulia macho yangu na kung'ata mdomo wa chini bila kumiza. Nzuri. Na wewe unafanyia humo? Alijibu kaka huyo na kigugumizi. Kidole gumba chake kilionyesha mlango wa ofisi yetu. Niliyashuhudia macho yake matukutu yakitua vyema moja kwa moja kwenye kifua changu kilichoshiba haswa. Ni wazi alijawa na matamanio ya kushuhudia yaliyomo ndani. Si yeye tu alinichunguza tu, hata mimi niliendelea kuitazama sura yake ndefu iliyosheheni ndevu fupi zilizochanganywa na ustadi mkubwa. Mashavuni alitoa zote kisha akaziacha za kupotezea mawazo pale mbele ya kidevu. Hakuacha misokoto ya kibeberu. Nywele zake alizinyoa na kuziacha fupi. Hata vaa yake haikuwa kihuni. Nilijikuta nikitamani kumfahamu zaidi kaka huyo. Kila mmoja alikurupuka toka kwenye lindi la hisia ambazo zilituacha kimya kwa sekunde kadhaa. Naitwa Tina, ni nesi hapa. Na wewe je? Niliendelea kuuliza kwa bashasha nyingi. Nashukuru kufahamu. Naitwa Dennis. Mimi nahakiki vifaa kadhaa ambavyo wamenunua dukani kwetu. Dennis aliongea huku akitabasamu zaidi. Kufanya vile ndio akaendelea kunimaliza. Nikatamani nimkumbatie lakini sikujua najieleza vipi. Kujichekesha tu ndio niliendelea. Umemaliza au ndio nakuchelewesha na kazi yako? Niliongea kwa kujishaua kidogo, tena nikilegeza vyema mboni za macho yangu ili nimkoshe mwanaume huyo. Hapana, tayari nimemaliza. Labda wewe ndio nakuchelewesha. Wala nangojea tutimie sote ili tupokee zamu. Muda wote nilikuwa najibaraguza mbele yake nikitaka tu aniambie chochote ambacho kitaukosha moyo wangu. Nilikuwa nikijisemea kichwani kwangu, ah, huyu kaka mbona anachelewa hivi? Naishiwa hata vya kumwambia sasa. Karibu tunakwenda zetu kunywa chai kwenye kefu yenu pale. Aliniambia hivyo huku viganja vyake vikionyesha uelekeo huo. Sikukubali nipishane na bahati nono kama hiyo.
Bila kigugumizi nilitikisa kichwa changu kukubali, halafu nikaambatana naye ili tukapashe matumbo yetu joto kwa chai nzito ya maziwa. Nilijiapiza kumaliza mitego yangu yote huko ili nimnyakue Dennis ambaye taratibu alianza kuzitafuna hisia zangu zenye mapenzi mazito juu yake. Basi tulivyokuwa tukitembea taratibu, Dennis aliendelea kuchombeza maneno ambayo niliendelea kusikiliza utamu wake mpaka kwenye ncha za minyweleo vyangu. Sikujiweka mbali na yeye. Nilijisogeza karibu huku nikionyesha ushirikiano mkubwa sana kuongea naye. Kila alipogeuza sura yake kunitazama, basi nililegeza macho yangu kwa huba na kumtazama nikiwa nimeipinda shingo yangu kidogo kama iliyotaka kuanguka. Lipsi za mdomo wangu sikuzibana hivi hivi, bali nilirefusha kwenye kona za mdomo wangu na kutengeneza tabasamu mwanana. Tulifika na kuchukua nafasi zetu kwenye meza iliyokuwa tupu. Mhudumu wa pale alituchangamkia sana kwa sura yenye tabasamu. Dennis aliagiza supu nzito ya mbuzi na chapati kadhaa, halafu pembeni akisisitiza waweke mayai 4 ya kuchemsha, tena ya kienyeji, sio ya kisasa. Basi msikilizaji, mimi sikutaka kuharibu utulivu wa tumbo langu kwa kuwa muda si mrefu ningeingia kazini. Niliagiza chai ya maziwa na chapati moja tu. Tayari nilikuwa nimeshakunywa kwangu, na hapo nilimuunga mkono Dennis ili nipate nafasi ya kujumuika naye kimaongezi. Kila tulichoagiza kililetwa juu ya meza na ukaribisho juu. Chapati moja sitasokota tu tumbo na kukuacha na njaa, Dennis aliniuliza huku akicheka kuniona na hangaika na chapati moja na chai pekee. Usijali, nimezoea kula kidogo. Sipendelee kula sana asubuhi kushiba. Nikishiba nitaenda kulala huko kazini mwisho. Haya, lete habari tena. Hii supu nzuri sana. Ninazo basi. Labda uniambie wewe. Nilishangaa huyu Dennis ndio nini ananifanyia hivi. Alikuwa ananiweka kwenye wakati mgumu kuongea kitu, na mimi sikutaka kuongea sana kwa maana ningeongea madudu tu halafu kimkere anisuse. Nikahamishia kibao kwake. Kabla hajanijibu kitu, simu yake kubwa ya bei ghali iliita na aliitoa mfukoni, kisha akapokea na kuisogeza jirani na sikio lake la kushoto. Dakika moja pekee aliongea na mtu aliyempigia, mimi nikiwa kimya na kunywa chai yangu. Masikini ndani ya moyo wangu nilihadhibika sana juu ya aliyepiga hiyo simu kwa kutuharibia maongezi yetu. Baada ya Dennis kutua simu chini, alionekana kuwa na haraka ya kuondoka. Sorry Gina, nimepigiwa simu huko, inatakiwa nikahakikishe na kukagua shehena mpya ya vifaa tiba vyenu ili msije kuanza kuhangaika kuchemsha sindano zikiisha. Lakini ningependa baadaye kama ukipata muda tupate hata kinywaji tulainishe makoo yetu. Sawa tu, haina shida. Hata mimi nitafurahi hivyo. Na watakuwa wananisubiri huko kazini. Tulibadilisha namba zetu. Nilikuwa na kigugumizi siku hiyo. Tulipobadilisha namba za simu na kuzihifadhi vyema katika simu, majina yapatikanayo simuni, mimi niliandika my ID, namba yake simuni. Tayari nilishaweka tiki kuwa nimempata. Aliniaga na kuondoka. Mimi nilimtazama kisha nikajisemea yes, kimoyomoyo huko. Niliukwapua mkoba wangu, yani pochi yangu, na kwenda kutetea ujira wangu kazini. Msikilizaji, simulizi inaitwa Safari ya Maisha Yangu. Binti Christina anaendelea kutusimulia safari ya maisha yake. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu hapa hapa kupitia Emotion Walls, simulizi za sauti. Usisite kushare kwa ndugu jamaa na marafiki simulizi hii ili tuendelee kukuza familia yetu kwa ukubwa kabisa. Nami msimulizi ni EmmanuelChilimo, Ima the Boss. Unaweza ukanipata kwa nambari za simu. Anza na alama kujumlisha 255 657 20 31 46. Tukutane katika sehemu ya 4 tuje tufahamu nini kilijiri mara baada ya Christina kuweka ukaribu na Mr. Dennis karibu na kazini kwake. Tukutane katika sehemu ya 4. Lakini pia kumbuka kuna simulizi inayoitwa Mrembo Esther. Endelea kufuatilia visa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya simulizi hizi. Karibu na nikutakie wasaa mzuri kabisa wa kuendelea kufurahia simulizi zangu kupitia Emotion Walls. Bye.